Nimwite sasa Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga, atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi. Mheshimiwa Condester Michael Sichwale ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii, na ni saada na sude ya mimi kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu kusimama hapa ili kutoa mapendekezo yangu katika mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa mwaka 2025 2026. Na kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunashukuru watu wote wa wizara zote mbili kwa maandalizi ya mpango mzuri, kitabu hiki kizuri Mheshimiwa Mwenyekiti, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushie mabalaa na majanga haya yaliyokuwepo humu, basi yaweze kufanywa implementation kwa maendeleo ya nchi yetu. Kama tumesema mara kadhaa, maendeleo ni mchakato, na mimi hapa mwenyekiti uniruhusu kidogo niseme, maana nimeona kuna mzee mmoja huko nje anazungumza bunge hili kwamba ni bunge la kusifia sifia na kupongeza. Lakini tunasifia na kupongeza kwa sababu yako mambo tumeyaona katika mpango wa mwaka jana na mpango wa mwaka juzi katika nchi yetu yametokea. Na mara zote tulikuwa tukisema hapa tunalalamika, tunasema mambo ya maendeleo ya watu wetu. Sasa leo tunavyotoa mifano na vitu tunavyoviona na Mheshimiwa Rais anavyozunguka, anavyoenda kusema kuhusu vitu hivyo anavyovifungua, hatuna budi kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kwa mfano, katika jimbo la Kilombero tumepata kiwanda cha sukari karibu bilioni 700, barabara ya lami bilioni 150, mradi wa maji bilioni 41, umeme bilioni 24, tumejenga shule mpya, tumejenga vituo vya afya, kituo cha polisi na mambo kibao. Haya yote yalikuwa ni changamoto, lakini katika mpango uliopita yametekelezwa, yamefanyika. Sasa anatokeaje mwanasiasa huko mzee Mchekea Mwezi analalamika lile bunge mnaliona la kupongeza tu? Kinamkera nini sisi tukiendelea kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan? Changamoto zitaendelea kuwepo, tumesema mara kadhaa mpaka mwisho wa dunia. Lakini sisi tunampongeza Mheshimiwa Rais wetu, kumpa comfort, kumpa nguvu, kumpa moyo zaidi na wasaidizi wake katika kazi kubwa wanayofanya katika maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, uniruhusu kidogo niseme changamoto. Katika jimbo letu la Kilombero tuna changamoto ambazo zimetokana na utekelezaji wa mpango wa mwaka jana, ambao kwa mfano tumepata kiwanda kipya cha sukari na tunashukuru serikali karibu bilioni 700, lakini wakulima sasa hivi wana experience kuchelewa kulipwa na kupungua kwa bei ya sukari. Tuna changamoto ya barabara zetu. Tumepata mafuriko sisi na Rufiji kuliko mtu mwingine yeyote. Ni imani yangu kwamba katika utekelezaji wa mpango unaokuja mtatusaidia. Kata 19 za Ifakara bado zina mashimo na hali ni mbaya, tunaomba mitaro, tunaomba madaraja. Pale Chicago barabara kwa mfano kata ya Kidatu hakuna, kivuko cha Kidatu A kwenda Kidatu Kati, daraja la Msola Station kuunganisha na kata ya Mangula limekatika kabisa, na mji wa Ifakara wenyewe sasa hivi una hali ngumu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo. Lakini katika swala hilo hilo la mafuriko, na sisi tunajaza kwa asilimia 65 bwawa la Mwalimu Nyerere. Tunaiomba sana serikali na tunamshukuru sana waziri wa nishati, ametusaidia, tumeweza kujenga tuta upande mmoja, basi tunaomba tupate na tuta upande wa pili ili tuweze kukamilisha maendeleo yetu ya jimbo. Mheshimiwa Waziri wa Fedha huko hapo na Mheshimiwa Waziri wa Mipango, mimi nataka kusema hili jambo ambalo liko changamoto katika jimbo langu ili unisaidie, na namshukuru sana mkuu wangu wa wilaya ameweza kulituliza jana. Mheshimiwa Rais alienda jimboni kwetu, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na wa Mipango ametuzindulia daraja kubwa la Kidatu ambalo zamani tulikuwa tunapishana kwa magari kwa kusubiriana. Ametuzindulia barabara kilomita 67 mpya, Mheshimiwa Rais, haijapita mwezi. Lakini nataka kukwambia sasa hivi ninavyokuambia hivi, mkandarasi yule ameondoa watumishi vijana wetu wote kazini na amefungia vifaa ndani kwa sababu hajalipwa, na mkandarasi anaitwa Reynolds Construction Company. Amewapa likizo kila mara watumishi vijana wetu, na tunaenda kwenye serikali za mitaa na wengine walikuwa wamekuja Dodoma hapa jana na juzi. Mheshimiwa Waziri Mwigulu, nilikuwa nakusubiri sana nikwambie jambo hili na kuomba yule mkandarasi alipwe na TRA anayoidai ama na serikali mumlipe, ili matunda ile barabara katika utekelezaji wa mpango uliopita tuweze kuyaona. Mheshimiwa Mwenyekiti, uniruhusu mimi nizungumze kidogo kuhusu kipengele cha malengo mahususi ya mapendekezo ya mpango. Na kipengele cha sita kinasema kuendeleza kuimarisha amani, utulivu wa kisiasa nchini pamoja na usalama wa Tanzania. Tunaweza tukaongea yote haya, lakini tunajifunza katika nchi jirani. Tusipolinda amani yetu katika nchi yetu, utekelezaji wa mpango huu hatutaupata. Na tunajifunza katika nchi ya jirani. Na naona kwenye mitandao baadhi ya vijana wenzangu wanaona chokochoko kama Watanzania malofa, kwa sababu hawaambukizwi na mambo yanayotokea katika nchi za jirani. Na wasii vijana wenzangu na kuwaasa, kuwaomba tusikubali kusikiliza haya ya mzee Mchekea Mwezi, tulinde amani yetu kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, uniruhusu nizungumzie sasa vitu vitatu ama vinne kwa haraka haraka. Cha kwanza nataka kuzungumzia population.
Tunavyocalculate maendeleo ya nchi yetu, tunacalculate mapato yetu yote kwa ujumla, tunagawanya kwa Watanzania wote bila kujali nani anacho nani hana, ndio tunapata per capita hiyo development. Lakini Mheshimiwa Waziri, nawaomba sana, ni nani anafuatilia population ya nchi yetu? Tunajua ongezeko la watu linaenda sawasawa na mahitaji ya labor force, sio cheap labor kwa ajili ya uwekezaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mawaziri, niwaambie, mimi nimeenda Mwanza pale na kamati juzi kwa Dar es Salaam, tunaangalia TBC inavyorusha watoto wa taifa hili wanavolala kwenye maduka usiku. Watoto wa taifa hili pale Mwanza tumewakuta, mimi nimewahoji, angalia ile video yangu, watoto hana ajui baba, mtoto ajui mama. Sasa kama tunataka kwenda kwenye maendeleo ya kweli, na Mheshimiwa Msambatavangu alishawahi kusema hapa siku moja, lazima tujiulize, kijana wa kike na wa kiume wakiamua katika starehe zao kuzaa, watawajibika kulea. Hakuna taifa ambalo tunaweza kutelekeza watoto barabarani. Juzi tulikuwa na mheshimiwa, tunatoka pale nje tumekuta mama amebeba watoto watatu, kila mtoto na baba yake, na wanaume wote wamemkimbia yule mama. Mama yule siku akichoka akitelekeza wale watoto, wanahesabika ni masikini wa Watanzania. Mheshimiwa Waziri na Mwenyekiti, haikubaliki. Taasisi zinazohusika tunaomba sana msimamie population yetu, muicontrol vizuri ili iweze kwenda na maendeleo ya nchi yetu. Na kuna video moja maarufu sana, yule kijana wa Mbeya, mimi namtafuta, amesimamisha vijana wenzake wa bodaboda, anawaambia sio ujanja kuzaa, kuzalisha wanawake na kupeleka kwa bibi. Anawaambia mimi nalea watoto wangu watatu nyumbani kwangu ni bodaboda. Hata mheshimiwa hakimu akinihukumu leo anaweza kunipunguzia adhabu kwa sababu nalea mwenyewe. Kawakusanya vijana wenzake, anawaambia wewe fulani, huo ni ulofa. Umezalisha watoto wanne umepeleka kwa bibi. Unazalisha, unasema wanawake wanaojileta, unazalisha tu. Watoto wanaenda mtaani, watoto yatima wanazidi. Na sasa hivi tuna utamaduni wa kujenga vituo vya watoto yatima, hatulei watoto yatima katika majumba yetu. Hatuwezi kufikia maendeleo ya kweli kama tunaongeza population ya namna hiyo ya holela holela. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nigusie TRA. Yote haya ya mpango na utekelezaji yanataka mapato. Tulisema katika taarifa ya PAC hapa, TRA wanataka kuwezeshwa kuwekeza katika mifumo ili wawajue walipa kodi wote katika nchi hii. Tunaomba sana mtusaidie TRA iweze kupatiwa fedha hizo iweze kukusanya mapato, lakini vinginevyo hapa hatutaweza kukamilisha mambo haya. Mwishoni, Mwenyekiti, nataka kumalizia kwa kusema mimi naunga mkono hoja, nasisitiza sana ili tupate maendeleo lazima tuangalie kila Mtanzania, kila kijana wa Tanzania anayezaliwa anamulikwa katika nchi hii. Akizaliwa tunampa kicheti cha kuzaliwa, kinakuwa na namba, ndio akaunti ya benki yake ya taifa, ndio kitambulisho chake cha taifa hili, na wazazi wake wawajibike kumtazama mtoto yule mpaka anapopata elimu ya msingi na elimu ya ufundi.
Asante sana.
Vinginevyo hatutafika. Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Abubakar.